Kama haujaangalia part 1 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee na filamu hii hapa. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Na mnisamee kidogo leo mashabiki zangu, siko vizuri sana kiafya, lakini inabidi niwapambanie tu na ninyi muweze kufurahia filamu zenu mnazozipenda, au vipi? Sasa bila kupoteza wakati, basi ngoja niingie mzigoni. Mwanasheria alivyomuona pale Rome akiwa anataka kuchomeka dawa ili amuue jamaa, akamwambia kwamba oya, nimekutoa jela ili uje ufanye hiki kitu. Lakini Rome alikuwa hajali chochote kama kawaida yake. Jamaa alivyoona kwamba hakajali kabisa kale kabinti, ikabidi akalukie bwana na kukazuia kufanya lile tukio kalikuwa anataka alifanye, na baadaye akakachukua na kukatoa nje ya ile wodi. Sasa bwana Muyang akataka kujua kwamba kwa nini alitaka kumuua jamaa, yani Profesa Lee, lakini kama kawaida yake binti hakutaka kumwelezea chochote na alikuwa amekasirika sana kwa sababu plani yake ilikuwa imeharibiwa na mshikaji. Kakamkumbusha bwana Muyang kwamba wewe kazi yako ni mwanasheria na sitaki uniingilie kwenye njia zangu. Kazi yako niliyokupa ni kuhakikisha ninapata pesa za compensation, yani kwa ajili ya wale walionifunga bila kosa yoyote. Basi siku ya kusomwa kwa ile kesi ya yeye kulipwa ilikuwa imeshafika bwana, na wakawa wameenda mahakamani sasa, na yeye alijua tu kwamba watafuata sheria za vitu viwili vitatu pale, alafu basi hela yake itakuwa inatolewa. Lakini bwana Muyang akawa ameharibu pale bwana, akasema kwamba nadhani kwa sababu kesi ya wazazi wa huyu binti bado iko mahakamani na inafanyiwa investigation, so tunahitaji kuongeza muda wa malipo ya compensation hadi pale ambapo kesi itakuwa imeisha kabisa. Rowong alivyosikia vile akaanza kucheka bwana, kwa sababu nadhani kichwani mwake alikuwa ameingiwa na hasira kali sana, na yamkini alitaka hata kumtandika jamaa, lakini kwa sababu yuko mahakamani sasa atafanyaje? Kabidi acheke tu. Kaamka na kusepa pale bwana. Alipofika nyumbani, bwana Muyang akampigia simu akasema, wewe mpuuzi, hauni hata aibu ya kunipigia simu tena. Lakini sasa Rowong akamwambia kwamba sikiliza wewe, mimi nimekupa kazi ya mimi kupata pesa, alafu wewe unakuja kufanya vitu tofauti na vile ambavyo mimi nimekuelekeza. Mimi sio ndo nilokulipa wewe kwa ajili ya kufanya kazi yangu ama? Akamwambia potea kwenye maisha yangu. Akamkatia simu bwana. Baada ya kukata simu sasa, Rome akapokea message na ghafla ikaingia tena message nyingine, na alivyojaribu kuipigia simu ile namba, ile namba ilikuwa haipatikani. So akatoka akaenda kwenye ile address aliyopewa kwenye ile namba, yani ile message, na alivyofika pale akafungua nini loka ile, alafu akaingiza password kama maelezo alivyokuwa anasema kwenye simu yake. Basi akawa ameona nini kiboksi ndani yake mle, na kile kiboksi ndani yake kilikuwa kina picha ya wazazi wake wakiwa wametekwa, na ile pale ilikuwa ni painful moment kwake, yani ilikuwa ni moment yenye maumivu makali sana, na kumbukumbu ya miaka 13 iliyopita ikaanza kumjia kichwani. Kuna jamaa akawa anamrekodi kwa siri pale, na Rowan alikuwa anajua kabisa kwamba kuna jamaa anamrekodi, lakini hakuongea chochote. Jamaa akawa amezuga hivi na nini. Baadaye mshikaji alivyoenda chooni, kikaa kimesubiri na chenyewe mpaka alivyoingia chooni na kenyewe kikamfuata. Baadaye akaenda kuchukua simu yake ya yule jamaa na kuangalia mle, akakuta kuna video nyingi sana na picha nyingi mno. Lakini muda huo sasa jamaa akaanza kugombana, ni kupiga makelele, nataka simu yangu. Yeye anaenda kwenye choo cha wanawake kwa sababu alivyochukua simu alienda moja kwa moja kwenye choo cha wanawake. Lakini muda huo ghafla polisi wakawa wamefika pale, kwa sababu mshikaji kitu alichokuwa amekifanya na chenyewe kurekodi mtu bila idhini yake ni makosa bwana. Lakini kule polisi sasa askari wakasema kwamba Rome atakuwa accused kwa kumpiga huyu jamaa na kumsukuma huyu mshikaji, lakini hawakuongea chochote kuhusiana na ile simu. Lakini Rowan akasema kwamba mbona hujasema kwamba nimekupokonya simu? Sasa jamaa alivyosikia kuhusu simu yake akapanic pale bwana, na hakujua nini aongee kwa ajili ya kudefend mwenyewe. Na hapo sasa akaamua kuachilia ile kesi baada ya kusikia mambo ya simu. Akasema hiyo kesi iachane tu, ifutwe, haina maana yoyote. Lakini baada ya kutoka pale kituo cha polisi, jamaa akaanza kumzingua Rome ili ampokonye simu. Lakini muda huo Muyang akawa ametokea, akamtandika yule jamaa akaanguka chini. Lakini muda huo Rowan akapokea message ambayo pia imeandikwa done. Na yule jamaa akamuuliza Rowan kwamba nikupe nini ili uweze kunirudishia simu yangu. Rowan akachukua business card ya Muyang akamrushia yule jamaa na kumwambia mtafute huyo jamaa kesho ili akupatie simu yako. Baada ya kuondoka sasa, Rowan akamwonyesha Muyang ile simu na Muyang akawa surprised sana, akauliza kwamba kwa nini haujaikabidhisha hii simu Kwa polisi ili wadili naye? Roung akasmile akamwambia kwamba nimeinstall virus kwenye hiyo simu. Huyu jamaa atakavyokopi tu hivyo vitu kwenye kompyuta yake, yani hizo video alizorekodi kwenye kompyuta yake, virus ataingia kwenye kompyuta yake na nitapata data zote kutoka kwenye kompyuta yake. Na hapo sasa nikipata hizo data zake nitamkomesha na nitamkausha pesa zote ambazo ashawahi kuzitengeneza kwenye maisha yake yote. Na baada ya hapo sasa nitachukua evidence nitawapa polisi. Muyang akakataa akasema, "Ah, hiyo sio njia nzuri, mimi ni mwanasheria, unachokwenda kukifanya sasa hivi ni kinyume ya sheria." Lakini Rowoon akasema kwamba hii ni mipango yangu mimi, sio ya kwako wewe. Akasema kwamba unahangaika na sheria za watu ambao wanafanya vitu vya ovyo, na kama ningekabidhi hii simu polisi, polisi wangempa tu adhabu ya kosa kidogo kwa ajili ya kunipiga picha, lakini wasingejua ni nini intention zake, kwa nini alikuwa na rekodi hizo videos, na atarudi mtaani kama kawaida na kuendelea na mambo yake. Baada ya hapo, Rowoon hakutaka kubishana sana, akamwambia sikiliza mwanasheria, shika hiyo simu, utajua cha kufanyia, ukitaka kumrudishia wewe, ukitaka kukaa nayo shauri yako. Sasa mwanasheria alipofika nyumbani jioni, akaanza kuiangalia ile simu bwana. Akagundua ina vitu vingi sana, na yule jamaa amekuwa anauza zile picha sijui video ambazo anarekodi watu, hata pale ambapo wenye video aliowarekodi wakisema tunakulipa, tafadhali tunaomba ufiche, ufute video zetu na nini, lakini mshikaji alikuwa bado anazitumia, wanamlipa pesa lakini bado anaziexpose mitandaoni. Na hapo sasa Muyang roho nzuri kamtoka kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake. Kumbuka huyu jamaa alikuwa na ugonjwa wa roho nzuri, akaamua kukubaliana na nani? Na Rowoon. Sasa bwana, siku inayofuata mwanasheria akaenda kuonana na yule jamaa kumkabidhi simu yake, lakini akaweka kifaa cha kurekodia na kumwambia kwamba haya sasa ongea kwamba niliipoteza simu yangu. Jamaa akaanza kubisha pale, akasema kwa sababu hii itamsaidia Rowoon, hautoenda kumfanyaje, kumpeleka mahakamani au whatever. Sasa ukisema kwamba umerekodi itamsaidia yeye kisheria. Sasa baadaye jamaa akakubali kurekodi na akapewa simu yake na bwana Muyang, akasema marufuku kuendelea kurekodi rekodi watu ovyo. Oya, yule jamaa alikuwa mjinga bwana. Akamwambia sikiliza, umeangalia simu yangu, umefungua, umetoa password, umeona mademu waliomo humo kwenye simu, kuna yeyote uliyompenda? Kama umempenda mmoja kati yao, mimi nitakuuzia picha zake na video zake. Na hapo sasa Muyang akawa amemuelewa kwamba Rowoon alichokuwa anataka kukifanya kumbe kiko sahihi kabisa, ndio maana alitaka kumzingua huyu jamaa. Na jamaa kimoyomoyo akasema kwamba huyu mpuzi hatakuwa na furaha ya milele kwa sababu Rowoon anakwenda kumfundisha adabu yake, mpuzi kabisa huyo. Upande wa pili sasa kuna mwanamke alikuwa na attempt, yani alikuwa anajaribu kumuua mtoto wa mwanamke mwenzie, akawa yuko free, yani ameachiliwa, lakini yule mama mwenye mtoto akawa na fight kupata justice zake na yeye. Lakini sasa huyu Borun, yani huyu mama ambaye alitaka kuua mtoto wake, akaenda mahakamani na kumshtaki yule mwanamke ambaye anataka justice kwa mtoto wake, na watu kwenye social media wakaanza kumwataki vibaya mno. Watu wakatukana sana kwamba huyu mwanamke anajikuta anajua sana, mwanaye hajauliwa lakini ameendelea tena kung'ang'ania kwamba sijui nini na nini na nini na nini na nini na vitu kama hivyo. Au anataka mtoto wake afe ili apate pesa za insurance. Watu hawana dogo mwanangu. Sasa kwa sababu ya hayo mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea mitandaoni na kila sehemu, yule mwanamke bwana akawa anataka kujitoa roho yake, alikuwa anataka kujiua. Bahati nzuri mwanasheria Muyang akawa amefika pale eneo la tukio na kumzuia kwamba hebu acha ujinga. Yule mama akaanza kujilaumu, kwa nini nilimpeleka mtoto wangu kwenye nyumba ya rafiki yangu? Lakini Muyang akamwambia tulia kwanza, tulia, tuliza munkari, mimi nitakusaidia, nitakusaidia kwenye kila kitu, utafanikiwa kwenye hili. Sasa akaanza kufanya investigation na kujua ni namna gani na ni nini kilitokea. Akawa amepata kitu kimoja tu, bora yule mwanamke ambaye anataka kuua alikuwa amenunua insurance kubwa sana ya maisha kwa mtoto wake, na haikujulikana ni kisa gani ambacho kilikuwa kimefanya mpaka atake kuuliwa yule kijana. Lakini Rowoon kwa sababu alikuwa amekaa pale pembeni, akaona mwanasheria anazingua, akasema kwamba oya, unajua ushetani unatakiwa uingiliwe na ushetani, ndo mambo yananoga. Sasa akasema hili jambo nitalibeba mwenyewe yani kama mbwai na iwe mbwai. Alikuwa anapenda matukio huyu binti naye. Sasa akamwomba yule rafiki yake, yule haka, yule demu yule, na kumwambia kwamba naomba nitengenezee cheti cha udaktari, yani mimi niwe daktari wa saikolojia. Hey, oya patamu hapo. So akatoka hapo na kwenda kwenye daycare ambako mtoto wa Bora anasoma, na akawa anapiga lecture pale, na wakati anaendelea kupiga lecture akawa ameongea incident moja hivi Kwamba kuna mtoto mmoja alimpiga mama yake, na hilo tukio lilikuwa limetokea getini tu, kwenye geti la shule. Kumbe au watu waliofanya hivyo walikuwa ni Bora pamoja na nani na mwanaye bwana, kwamba mtoto wake alimpiga Bora. So mtoto alivyokuwa na mama yake akawa amemuomba mama yake amnunulie nyama choma, lakini pia akawa amemuomba amnunulie PS5, na akawa anapiga makelele kwa sababu amekuwa akitamba kwa wenzake kwamba familia yake ni ya kishua. Sasa dogo, kwa sababu familia ya kishua anataka hivyo vitu mama yake aonyeshe mbele za watu eh? Lakini Bora alikuwa amepanic sana, akamwambia mwanaye kwamba oya, kelele, usije ukamention, yani ukaelezea kuhusiana na kifo cha kaka yako na insurance aliyokuwa nayo. Usipoelezea hivyo vitu, basi mimi nitakununulia kila kitu unachokihitaji. Akamwelezea sana yule mtoto pale eh? Na akasema kwamba mtoto hawawezi kuficha siri. Sasa Bora baada ya kusikia hayo yote akaanza kuona aibu sana pale Akatamani hata ajifiche. Na Rowan akaendelea kuongea pale, anaendelea kusigina, yani anamtia visigino vya maana eh? Si mwanasaikolojia tena eh? Dokta wa saikolojia atafanyaje sasa? Baada ya mazungumzo yale, akaamua kwenda zake na kuongea na yule bi mkubwa bwana. Na Bora akasema kwamba huu ni wakati mzuri sana wa mwanangu kuendelea kukua na kuwa genius. Lakini ghafla bwana Bora akamwalika Rowan nyumbani kwake, na lengo lake la kumwalika nyumbani kwake lilikuwa ni kwamba Rowan kama mwanasaikolojia mkubwa aje awasaidie namna ya kumlea mtoto wao ili awe genius. Lakini walikuwa hawajajua kabisa kwamba mpango wa Rowan ni upi. Lakini Rowan alivyokaa nao mezani akamwambia, sikilizeni sasa, ili niweze kuwasaidia lazima mniambie ni nini kilichotokea hapa karibuni kwenye familia yenu. Akaanza kuwachimba bwana bila kuficha chochote. Akasema hata kama ni kitu kibaya kiasi gani, naomba mniambie kwa sababu kitanisaidia kuwapa ninyi mbinu mbalimbali nzuri zitakazowasaidia. Na Bora kwa sababu alikuwa anafikiria zaidi mtoto wake awe genius, akawa amekubali. Sasa bwana, ili aweze kupata trust, yani kuaminiwa na hii familia, Rowan alikuwa ni mjanja sana. Akamwambia mwanaume sasa kwamba chagua kitabu chochote kati ya hivyo vitabu. Na yule mwanaume alivyochagua akamwambia, aya, fungua peji yoyote unayohitaji. Jamaa akafungua, binti akaanza kushuka sasa kama anasoma, yani amekariri hivyo vitu kichwani mwake, akaanza kuvizungumza pa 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 pa. Wakashangaa na kujua kwamba aisee, huyu mwanamke ni kweli ni genius, na kwa sababu ni genius anaweza kabisa kutusaidia kuhusu mtoto wetu. Akaanza kusema kwamba sikilizeni, kwa sababu walikuwa wamefurahia, wameshangaa kumuona kwamba ana akili kiasi kile. Akawaambia, mimi nina akili 1% tu, lakini mtoto wenu ana uwezo mkubwa wa kudevelop zaidi, akanizidi mimi hata mara 5 zaidi yangu. Familia ile ilivyosikia hivyo ikawa imechanganyikiwa zaidi, unajua eh? Akamwambia kwamba msipomuwahi huyu kijana sasa hivi, basi atakwenda kuwa kijana wa kawaida kabisa kama vijana wengine, yani kama watoto wengine ambao wanakuwa kawaida. Na Rowan akaanza kuwaonyesha uwezo wake wa darasani tangia ameanza kusoma maisha yake yote ya shule, na Bora akawa amechanganyikiwa zaidi, kwa sababu Rowan aliwaambia kwamba ana senta ya kulea vijana watoto wadogo kuwa na akili nyingi. Bora akasema nataka mtoto wangu nimlete leo leo uondoke naye. Lakini Rowan akamwambia sikilizeni, hata kwa sababu mimi ni kweli ndo mwenye shule hiyo, lakini najua ninyi hamuwezi mka afford ada ya hiyo shule yangu, hamuwezi kabisa. Yaani hapo anawapanga washua bwana. Lakini pia namba ya wanafunzi ambao tunawa accept kila mwaka iko very limited, yani ni wanafunzi wachache sana tunaowachukua. Bora akauliza kwamba gharama za masomo ni shilingi ngapi, ada ni bei gani? Akamwambia kwamba ni hela nyingi sana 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 sana. Lakini wanafamilia wakaanza kufikiria kwamba wachukue pesa za yule mtoto wa rafiki yao. Kumbuka yule mtoto alikuwa ni mtoto wa rafiki yao, walikuwa wamemuadapt yule mwingine yule, achana na huyu mtoto wao ambao wanataka wampeleke akawe genius. Sasa wakaamua kuchukua hela za insurance. Sasa ilipofika jioni, unajua kwamba wale wanafamilia walikuwa wameshachukua zile pesa sasa za insurance za yule kijana waliyemwadapt kutoka kwa rafiki yao, na wakawa wamempa Rowan. Rowan akawa amekaa anamsubiri mwanasheria. Mwanasheria alivyofika pale alishangaa kuona pesa nyingi sana, na akamuuliza umetoa wapi hizi hela? Umeanza utapeli? Hizo ni hela kweli au ni hela ya makaratasi tu? Na jamaa akaanza kusema kwamba umeshaanza kuwa tapeli na wewe eh? Nitachukua hizi pesa na kuzipeleka kituo cha polisi. Rowan hakutaka kuelezea sana kama kawaida yake, akarushia tu simu kwenye zile pesa pale, akamwambia tafadhali angalia hiyo video kabla ya kufanya kitu chochote. Muyang akasema siangalii kitu chochote unachofanya wewe eh? Vitu vya utapeli unataka uanze kunionyesha mimi sasa hivi. Muyang akaingia kwenye gari yake na kuiwasha bwana. Lakini kabla hajaanza kuondoka, tamaa ikaanza kumjia kuangalia ile simu aone ni vitu gani ambavyo vimerekodiwa mle ndani ya simu.
Sasa bwana, jamaa alivyoangalia ile video, kwenye video ilisikika mtu analia, "Mama, mama, mama, kwa nini umenifanyia hivi mama, naomba unisaidie mama." Na ile video ilionyesha kabisa kwamba Bora pamoja na familia yake walimuua yule kijana ili waweze kupata pesa za insurance. Basi wakapeleka ile simu polisi na kuwaonyesha ile video eh, na wakawa wamemsaidia yule mama apate justice baada ya kumpoteza mtoto wake. Na Muyang akarudisha diary ya kijana wake kwa mama yake, na mle ndani kulikuwa kumeandikwa vitu vingi sana, na yule kijana alikuwa ameandika ni namna gani anampenda mama yake eh? Na akasema nimekuwa nikimkumbuka sana mama yangu na ninaelewa kila kitu, na maisha ya mama yangu ninayaelewa, na ndiyo maana mama yangu aliniruhusu niende nikawe adopted kwa rafiki yake kwa sababu ya ugumu wa maisha. Na mwishowe akawa ameandika kwamba ninaamini mama yangu unaendelea vizuri. Lakini upande wa pili kuna vijana fulani hivi walikuwa wanauza kadi za benki kwa dalali bwana, na huyu dalali lengo lake ni kuziuza zile kwa scammers, yani kwa matapeli. Na baada ya yale matapeli kupata pesa kutoka kwa hao watu ambao wamewatapeli, wale vijana wawili walikuwa wanapata mzigo wao. Sasa bwana, wale washikaji yani wale matapeli baada ya kutapeli walihisi kama yule dalali wao anawaibia pesa bwana, wakawa wamemtandika siku hiyo, wamemfundisha adabu. Lakini kitu kimoja ambacho walikuwa hawajajua kwamba yule dalali alikuwa na bosi wake, na bosi wao alikuwa ni Rowum, binti yetu mpambanaji. Oya, hawa wahuni cha mtema kuni kitawapata. Kama unataka kujua ni nini kiliwatokea, basi usisahau kuangalia episode inayofuata. Tafadhali like video hii, lakini pia usisahau kusubscribe.